Mimi naitwa Emmanuel Johannes, ni mwenyekiti wa taasisi za wakaguzi wa ndani kwa Afrika. Tumekutana hapa kwa ajili ya mkutano wa 7 wa wakaguzi wa ndani wa Afrika. So lengo kubwa la mkutano huu ni kujadili changamoto mbalimbali za wakaguzi kwa bara la Afrika na kujua namna gani tunavyoweza kusaidia kuchangia maendeleo ya nchi zetu tulipotoka. Na kama mnavyojua Afrika kama Afrika tuna changamoto zetu wenyewe. Kwa hiyo tunapokutana namna hii tunabadilishana uzoefu kwamba hasa katika kupambana na mambo ya ufisadi, kudhibiti matumizi, kuboresha utendaji wa taasisi mbalimbali. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tumekuwa tukijadiliana, na zaidi kwa sasa tumekuwa tukiangalia matumizi ya teknolojia katika utendaji kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hapa namna gani wakaguzi wanaweza na wenyewe kuboresha ukaguzi wao kwa kufuata teknolojia.
Mimi naitwa Rest Charles Nyambuche, ni mkaguzi wa ndani kutoka katika chuo cha diplomasia na ni mkaguzi wa ndani kwa muda mrefu chini ya serikali katika utumishi wa umma. Ni kweli kwamba ni ngumu, standards zinatutaka kwamba mkaguzi awe independent and objective. Hizo ni kwamba independence ni ya yeye mwenyewe, objective ni ya kazi yake. Sasa kama wewe unayemkagua ndiye ambaye unayeripoti kwake, kwanza kuna moja kusita kutoa habari zile ambazo umeziona kwa sababu ya kulinda ajira. Lakini pia unakufikisha ujumbe alafu usichukuliwe hatua. Lakini kabisa katika utendaji kazi, hasa katika public, kunakuwa na shida sana wakati wa kwamba unaripoti kwa mtu ambaye huna uhakika wa independence yako.
Leonard ni mkuu wa ukaguzi wa ndani wa mahesabu CRDB Bank Burundi. Dunia inapokuwa inabadilika, wakaguzi pia wanatakiwa waweze kubadilika kulingana na mwenendo wa dunia. Kwa mfano tukiongelea sasa hivi makampuni mengi yanaongelea kuhusiana na teknolojia mpya. Namna ya kufanya biashara nako kunabadilika. Kwa mfano kwenye sekta ya fedha, kwa mfano kwenye mabenki, hii teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo inahitaji pia wakaguzi waweze kuwa na uwezo, waweze kuwa na knowledge kwa ajili ya kuweza kutoa uhakiki, we say assurance, kwa taasisi na stakeholders mbalimbali. Kwa hiyo huu mkutano unafanyika kwa kutumia makundi mawili. Kuna hybrid ambao wengine wameshindwa kufika kwenye huu mkutano lakini wana participate online, na wengine ambao kutoka maeneo wanayotokea kufika hapa kulikuwa restrictions sio kubwa sana, wameweza kufika. Kwa hiyo kila mtu aliyopo amepewa fursa ya kushiriki huu mkutano, na kwa kweli una manufaa makubwa sana. Na ningeshauri kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufika kwenye huu mkutano, kipindi kijacho waweze kushiriki, kwa sababu watu wa mada ni watu kutoka mataifa mbalimbali na wana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo ukifika hapa utatoka na ujuzi aina fulani ambao utakuongezea ufanisi katika kazi zako.